لوليك الحجة من الحسن صلواتك عليهم وعلى آبائي في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويل الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sasa hivi kabla hatujaanza kuswali, ningependa nimkaribishe ndugu Sheikh Mansur. Nafikiri katika shule yetu hii ya Waliul Asir leo ndio siku yetu ya kwanza kuweza kukaa katika sehemu hizi na kufanya ibada hii ambayo ni ibada ya kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie mvua. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kwa wengi ambao tumehudhuria huenda tukawa labda hatujawahi kuswali swala kama hizi. Kwa hiyo tunamuomba Sheikh Mansur aje hapa mbele aweze kutufahamisha kwa uchache katika hali ya maandalizi ya kutuandaa ili tuweze kumkabidhi nafasi hii Sheikh Yaqub aweze kuendesha ibada hii ya Salatul Istisqa. Lakini kabla ya hapo namuomba Sheikh Mansur inshallah falyatafaddal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, hii swala kwa Kiarabu tunasema ni Salatul Istisqa. Maana yake ni swala ya kuomba mvua, ni dua ya kuomba mvua. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha na kupanga mpaka kuja kwenye viwanja hivi, lakini vile vile nimsalie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Swala hii inasaliwa wakati ambapo mito imekauka, mvua zimechelewa kunyesha kwa wakati wake kwa sababu mbalimbali, lakini kubwa inayosababisha ukame ni kuenea kwa maasi, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maasi haya yanayoweza kutufanya tukakosa mvua ni kufuranu ni'am, kuchezea neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vigawanyo vyake vyote, ikiwa ni kushukuru kwa kutumia ndimi au kushukuru kwa matumizi. Neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzichezea, tukashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuonyesha una haki za watu lakini unazibana, na kuzuia haki huku ni kwa vigawanyo vyake vyote, ikiwemo haki kwa watoto wetu, haki kwa wafanyakazi wetu, haki kwa kila anayetakiwa kupewa haki yake, wewe ukaikalia. Ni moja ya sababu inayoweza kuzuia mvua kunyesha.